Kenya. It's the computer again. Nataka niongee na nyinyi vijana, haswa vijana wa Migori County. Kehancha haikuona, hatukuonyeshwa picha mzuri. Nyinyi vijana wenzangu, mimi natoka Nyanza, Siaya, Rarieda, West Asembo, na mimi as I was watching hiyo picture nilijiaibisha sana, nikajiuliza hii ndiyo Kenya tunaitaka kweli? Hii ndiyo Kenya tulisema tunataka, Kenya ya kuvumiliana, siasa yenye tuna accommodate each and every opinion. Vijana, it was an embarrassment to throw a shoe at a sitting president of this Republic of Kenya. Tunaweza kosa kusikizana na rais, lakini si sheria rais mwenye anakaa kwa kiti, hata yule mwenye ametoka, hata MCA, hakuna haki ya kumrushia kiatu akiwa amekuja kututembelea. Nyinyi vijana wa Kehancha, musidanganywe na hao watu wanatembea huku na kule wakisema rais hajafanya. Yes, hajafanya, but that does mean you can throw a shoe to a president. President is a symbol of national unity of this country. President ni kama emblem yetu, ni kama bendera ya nchi. President ni kama national anthem ya hii nchi. We must respect the presidency of this country. Nyinyi vijana wa Migori, musikue kama watu wenye hawajui wali wametoka wala mahali wanaenda. Tumeona hizi vitu zimefanya hata Somalia since 1991 when Siad Barre alikuwa ametolewa kwa kiti. Hizi vitu ndio inaweza fanya hii rais yenye ako hapa atolewe kwa kiti na hamtawahi kuwa na nchi yenye iko na amani. Rais hafai kuonyeshwa madharau kama hizo. Tunaambia vijana huko Kehancha, mtoe huyo kijana apewe adhabu, aende kwa jela akae hizo miaka, akirudi akili itakuwa imejua kweli alifanya makosa kubwa sana. Atakuwa funzo kwa vijana wengine wenye wanasikia hizi udanganyifu yenye inatembea, haswa na former deputy president. As this was happening, walikuwa wanafanya the same huko Wamunyoro. Tunawaambia kina Malala, tunaambia kina Linturi, tunaambia kina Kalonzo Musyoka. Mimi nilizaliwa 1985. Kalonzo was a minister for education in 1985. Ni idea gani mpya Kalonzo analeta kwa meza saa hii? Vijana msidanganywe. Nawaambia kama mmoja wenu, sisi ndiyo tutaleta suluhisho kwa hii nchi. Hakuna suluhisho itatoka kwa hao watu wa tisa wenye wanatembea wanasema watatoa Ruto. Unasema ati Kalonzo, ati Musalia, ati nani? Hata Malala huyo, kwa nini hakusema hizi vitu mapema? Vijana msikubali kudanganywa. Mimi si support rais hata hajafanya venye nilitarajia, lakini mimi siwezi kubali kitu kama hiyo ifanyike rais. Rais ni symbol of unity of this nation. To the youth of this nation, cha muhimu, mtu asikudanganye, Ruto atatolewa before 2027. Ruto ni rais wetu mwenye alichaguliwa na Wakenya akaapishwa, na sasa lazima tumpatie kazi time afanye kazi. Miaka 2.5 imebaki, wacha rais afanye kazi. Kama hatujaridhishwa kama wana youth, tutakuwa na wakati wa kutumia risasi zetu. Risasi na bunduki ni ID na kura. Tutamtoa kama hatujaona amefanya kazi. Lakini I'm a very disappointed youth today in Kenya. I'm a very sad youth in Kenya. Rais wa nchi akirushiwa kiatu, media ya dunia yote ikiangalia, saa hii ina trend kila mahali. Tunasema nyinyi vijana, tukae kitu kimoja, tusikubali kudanganywa na kugawanywa kwa misingi ya hizi siasa potovu, siasa ya pesa nane, siasa za handouts. Tumekataa. Kama rais anaweza tuletea kazi, wacha atuletee kazi. Kama anaweza punguza hizi vitu anasema gharama ya maisha, wacha rais afanye hivyo, tumpatie wakati wake afanye kazi. Sisi kama vijana wa nchi, sisi ndio tutakomboa nchi. Lazima tuheshimu institutions za Kenya, tuheshimu programs za nchi na tuheshimu the presidency. The presidency is a symbol of unity.
I repeat, rais ni ndio anaunganisha watu. Akikuja Migori, is not the president of Migori alone, is the president of the Republic of Kenya. Watu wenye wanaenda wakiteleza na kusema propaganda kila mahali, tunawaambia nyinyi vijana wanajua ni nini wanataka kwa hii nchi, wanajua ni mahali gani wamekuwa, wanajua ni leaders gani wamewadanganya miaka hizi zote. Tunafaa tuseme kama haiendi vizuri, basi hao wazee sio solution ya Ruto. Ruto akifail, hata Kalonzo hataweza. Ruto akifail, hata Matiang'i hawezi. Ruto akifail, hata Gachagua hawezi. Labda Mukhisa Kituyi ndio naweza ona hapo kwa hiyo timu. Mukhisa Kituyi tunaweza fikiria, tuliona what he did as a minister. Lakini hao wote, hata Matiang'i, before he tell us who gave the order to kill the youth and dump them in River Yala, hao hawana suluhisho. Wasiwadanganye mkawadharau rais mwenye ako kwa kiti. Siwezi penda kitu kama hiyo ihappen hata kwa MCA. Usiwahi fanya ujinga kama hiyo mbele ya public. Mwishowe naongea na Bwana Murkomen. Wewe ndio unapanga venye rais anatembea hii nchi. Security ya kutembea na rais lazima iangaliwe vizuri. Wenye wanakaa karibu na rais wanafaa wakuwe na evidence, wakuwe na ile intelligence, wakuwe na ile sababu ya kukuwa na rais karibu ndio akuwe protected. The presidency must be respected and protected as the most important organ of this institution called the executive. We cannot accept the youth of this country to be used to derail the programs of this government. As much as we don't agree with the President of the Republic of Kenya, we cannot sit and watch the youth being misled into doing disrespectful act of throwing a shoe at a sitting head of state. It was wrong, and we must condemn it by the highest standards possible. It was not in order. We are saying today, Kenya must tone down on the political temperatures. My governor and the governor of Homa Bay, the governor of Siaya, the senator of Siaya, we need you to tone down on the political rhetorics of this time. We must live as a brother's keeper. If I'm differing with you in opinion, wacha to differ in opinion, but it will not be a personal vendetta. You should not find a place to kill or disrupt an organized meeting by the president. We are telling Madam Wanga, ODM is a party for the people, as UDA is also a party for the people. Let the people of Kenya decide on which side of history they want to be judged. Let us have each and every individual decide on which side of the political alienation they want. Do not interfere with the politics of democracy. ODM is not a party that you can force on everyone. In Migori, in Homa Bay, in Siaya, any party can go and sell its manifesto. If the people of that county decides to buy them, let them enjoy the party that they choose. We are telling you, the politicians of this nation, if you continue polarizing the youth of this country to an extent that a shoe can be thrown to a president, a sitting president, we are saying we are taking you home, all of you. Everybody above 50 will go home. That parliament, we want young men below 40 years, the people who have vision for this country. We cannot sit and watch you laugh as the presidency is being ridiculed in a public. We cannot support the youth being misled. To my former deputy president, Mr. Gachagua, if you have problems with Ruto, there are courts in this country. Your case is not even finished. You have until Supreme Court. Go and address the issues about your impeachment in court. Don't use the masses to settle your scores with the president. You are insulting the supremacy of the presidency in this country. You are using the young men like Malala to insult the president. When the young men see these things, they are tempted to repeat them. We are saying stop and let Kenya have a very peaceful environment as we prepare for 2027 election. Na vijana, mimi nawaambia ya ukweli na venye iko.
Hakuna mtu atatoa Ruto before 2027. He was given a 5-year term. He has done his 2.5. Give Mr. President the remaining 2.5 years. If you are not comfortable with this leadership, we can come again in 2027 August and decide that now Ruto is the time to go home. You embarrassed us, the people of Migori. You disappointed us, the people of Kehancha, and we say shame on you, and that should not happen again in Kenya.
Alafu huyo mtu ndio nataka tena uongee na yeye.